Kaunti ya Kilifi ni eneo ambalo limemulikwa hata zaidi kutokana na visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi. Wadau mbalimbali ikiwemo serikali wamelivalia njuga swala hili, ikiwemo kupiga marufuku uchezaji wa miziki kwenye sherehe za matanga ambazo zimetajwa hata zaidi kuchangia visa hivyo vya mimba za mapema. Ni katika eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, ambapo visa hivi vimeonekana kukithiri mno, japo juhudi za wadau sasa huenda zikazaa matunda.
Takwimu miaka ile ya nyuma zilijitokeza kwamba Kilifi County ilikuwa na over 13,000 teenage pregnancy. Kwa hiyo sasa hivi ni miaka mingi imesonga, na unaweza ukajiuliza wasichana hawa ambao walikuwa katika teenage pregnancy wako wapi sasa? Wengine wao ni hawa ambao wako hapa, waliweza kujiunga na vyuo vya ufundi kupitia kwa shirika la Action Aid na lile la Sauti ya Wanawake, na sasa hivi wamehitimu.
Tunakutana na Linet Zimba na Mapenzi Ponda ambao walipata ujauzito wakiwa darasa la pili.
Hasa wakati nilipokuwa nimepata ujauzito, familia haikunipenda vile. Mamangu peke yake ndo alikuwa akiambatana na mimi kuniambia, acha mawazo mengi, wewe bado tu ni mtoto wangu.
Lakini wasemao husema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Wawili hawa ni kati ya wasichana 1300 ambao walipata ufadhili wa mafunzo ya taaluma mbalimbali ikiwemo ususi, na sasa maisha yao yameonekana kuwa na nuru gizani.
Nashukuru kwa sababu nimepata msaada. Sahii kwa vile leo tumegawanyiwa vyombo, kule kugawanyiwa vyombo imekuwa bora zaidi, nitajitegemea mwenyewe.
Ni hapa ambapo wamepata ujuzi na kupokea vifaa ambavyo vitawasaidia kujimudu maishani.
Kwa hivyo ninaomba county government mutujengee mahali kwa kazi, tuwe tunaweka mashina na tunashona, na mkipata maoda huko mashule muwe mnatuambia tunafanya kazi ili tusaidike maishani.
Lucky Mwaka ambaye ni afisa msimamizi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Action Aid anasema mpango wa kuwainua kupitia masomo katika vyuo anuai na miradi endelezi kumesaidia pakubwa kuinua maisha yao.
Kwa leo wasichana wameweza kupata 164 zile za cherehani, na tumeweza pia kupatia wale ambao watafungua saluni zao, na wameweza kufaidika 56 girls ambao wameweza kufaidika. Wasichana hao wamekuwa hapa, imekuwa mwendo mrefu sana, mwendo ambao umechukua miaka 5, na sasa wameweza kuenda katika polytechnics ambazo tumefanya kazi nao hapa Kilifi. Wameweza kusoma, wamepata ufundi.
Wanasema kuwa ipo haja ya serikali kuu na ile ya kaunti kujizatiti ili kuinua maisha ya waathiriwa hao. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.